Na mtazamaji, kwa miaka 5 baada ya taifa la Kenya kutia sahihi mkataba wa kuimarisha misitu yake kwa upanzi wa miti katika ekari milioni 5.1, mashirika yasiyo ya kiserikali sasa yamejitokeza katika kuipiga jeki serikali ili kufanikisha mkataba huo. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, matokeo ya uhifadhi wa misitu tayari yameanza kuonekana katika msitu wa Aberdare, kaunti ya Nyandarua.
Asubuhi katika msitu wa Aberdare, kaunti ya Nyandarua, Charles Moshero ananyunyizia mimea yake dawa ili kuziepushia kunyauka kutokana na ukungu uliotanda hapa. Charles ni mmoja wa wakulima 400 waliochaguliwa na shirika la misitu nchini KFS katika mchakato maalum ambapo wakulima hupewa kipande cha ardhi msituni kufanya kilimo kwa muda, ila kwa masharti kuwa watakuza miti baina ya mimea wanayopanda.
Kama ni viazi nimepanda, kama ni maharagwe, mahindi, nakuwa nimefaidika nayo. Nayo serikali kama ni miaka 2 nitalima, sina wanafaidi na miti.
Kama ni kashamba ile kaploti umepewa, kuna ile kiasi ya miti ambayo inapandwa na ni lazima tunafanya follow up. Kwa hivyo tukikuta moja ama mbili imetakatwa, imetoka, kuna sheria ile ambayo inafuata. Kwa hivyo kila mtu anaangalia sana sana.
Mashirika yasiyo ya kiserikali sasa yameipiga jeki KFS na kuihusisha jamii katika upanzi wa miti. Kupitia mradi maalum wa kuhifadhi misitu, Hazina ya Uhifadhi wa Mazingira Ulimwenguni WWF inapania kupanda miti katika ekari 500 kufikia mwaka 2024, huku ekari nyingine 100 zikitengwa kwa minajili ya kuimarisha rutuba. Mradi huu unapigiwa debe na wakazi hapa kwani matunda tayari yameanza kuota.
Mbeleni tulikuwa tunaendea maji 4 kilometers, lakini wa sasa venye tu kulitengeneza ma intake, maji imetukaribia hata kwa majumbani.
Another thing is that we are going to mostly provide fruit trees for the farmlands restoration, and I will come up with a workable business model where we are going to identify buyers of these fruits, and the farmers are able to sell the fruits, so contributing to restoration and at the same time improving the livelihoods because they are going to get a market for their seedlings.
Hatua baada ya nyingine, huku jamii ikiendelea kurejesha msitu wa Aberdare katika hadhi yake ya awali, matokeo yatafaidi sio tu eneo hili bali taifa nzima, kuhakikisha utoshelevu wa maji na uwepo wa mazingira bora. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.